Tumieni elimu yenu kama ushawishi kwa watu wote ili muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu na maarifa mliyopata ni mali ya umma. Elimu na maarifa haiwezi kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii. Kila mmoja wenu ana jambo la kufanya katika kubadilisha maisha ya jamii inayomzunguka, taifa la Tanzania, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Msisubiri kuajiriwa na serikali, bali kuweni wepesi kuangalia ni wapi ujuzi wenu unaweza kutumika kwa ufanisi zaidi, hata kama itabidi ufanye kazi ya kujitolea. Kwa kufanya hivyo, mtajenga kujiamini, ujuzi na mchango wenu utatambuliwa na kuinufaisha jamii. Mnapoondoka hapa na kujiunga na jamii kama sehemu ya nguvu kazi muhimu, mfahamu kwamba mnaingia katika ulimwengu unaobadilika haraka mno. Ni muhimu nanyi mkawe wepesi wa kujifunza mambo mapya na kubadilika kwa haraka ili msiachwe nyuma na wakati. Ni vyema kuzingatia msingi huu katika kutekeleza kazi zenu za kitaaluma mtakazokuwa mnafanya na vile vile katika maisha yenu ya kila siku. Jitahidini kudumisha sifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hiki popote mtakapokuwa, kwa kuwa chachu ya maendeleo na mifano ya kuigwa na wengine. Kamwe msishushe hadhi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kufanya jambo lolote lisilofanana na sifa na umaarufu wake. Mwe watu wa kutafuta fursa baada ya kusubiri fursa ziwafuate, jambo ambalo si rahisi kutokea katika ulimwengu wa leo. Mtakapokuwa mnatekeleza wajibu wenu wa kujitafutia maisha mazuri na kuendeleza nchi yenu, muwe na hulka ya kuthubutu kujaribu mambo ambayo yanaonekana ni magumu. Hata pale mtakaposhindwa kufikia mafanikio mliotarajia, msife moyo, bali endeleeni kuwa na ari ya kujaribu tena na tena hadi mafanikio yapatikane.
Siku zote kumbukeni kwamba sifa na umaarufu wa chuo hutegemea sana uadilifu, weledi na jinsi wahitimu wanavyoonekana machoni mwa jamii baada ya mahafali haya. Kama mtakwenda kumisbehave, mjue mmeshakiharibia chuo, chuo hakitapata wanafunzi tena. Kwa naombeni mkawe kioo cha chuo ili chuo kikuu kiendelee kudahili wanafunzi wengi na kutoa madaktari wenye weledi. Baraza lina matumaini makubwa kuwa mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa chuo ndani na nje ya Tanzania. Tunawashukuru kwa dhati wazazi na walezi wa wanachuo wetu wanaohitimu leo, serikali, wahadhiri na wafanyakazi wote wa chuo kwa jitihada kubwa walioifanya katika kuwaandaa wahitimu hawa.
Naitwa Dr. Johari David Matanila, ni muhitimu wa udaktari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mbeya. Nimefurahi kuhitimu leo na matarajio yangu makubwa ni kwenda kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Wananchi ambao watakuja kwangu watahitaji huduma ya aina yoyote ya kiafya, wakihitaji pia ushauri wa kiafya. Hayo ni matumaini yangu makubwa. Najisikia furaha sana kuwa moja kati ya wanafunzi wa kwanza kugraduate kwa Doctor of Medicine kwa University of Dar es Salaam. Ni fahari, I feel grateful, I feel blessed. God has been faithful to me. I thank God for everything.
Kwa majina naitwa Desmond Mgiabuso Katunzi, ni mhitimu wa shahada ya udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuhusu siri kubwa iliyonifanya nifikie kuwa mwanafunzi bora, kikubwa naweza nikasema ni mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni Mungu, jambo la pili ni juhudi, na jambo la tatu ni kutokukata tamaa. Namshukuru Mungu kwa zawadi hii na washukuru pia watu wote wanaonizunguka, sababu kila mtu kwa nafasi yake amenisaidia kufikia hatua hii. Nachoweza kusema na ushauri wangu kwa wenzangu ni kwamba elimu tuliyoipata si yetu, ni elimu ya umma. Ni lazima tuitumie elimu hii kwa lengo la kusaidia umma wa Tanzania wote bila kujali hali na mali ya mtu. Lakini kikubwa nikishukuru pia chuo changu kimenipatia elimu bora na kunifanya niwe bora pia. Hivyo nina imani hata katika soko la ajira na katika kuhakikisha tunapambana kuweza kufikia ndoto zetu, hakutakuwa na changamoto yoyote. Nipende kuwashukuru sana, lakini siri kubwa ni hayo mambo makubwa matatu ninayoamini tangu niko utotoni kwamba ni Mungu, juhudi na kutokata tamaa.
Kwa majina naitwa Emi Maro, ni mhitimu wa mafunzo ya udaktari wa binadamu. Ni katika kipindi cha miaka 5 tulichojifunza, Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ameweza kutufunza, ameweza kutupika tukapikika, na tupo tayari kwa ajili ya kwenda kuhudumia jamii wote waliopo mijini na vijijini, wawe tayari kwa ajili ya kupokea huduma yetu. Na changamoto zipo sehemu yoyote, hamna mafanikio bila changamoto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha, tumemaliza salama. Napenda kutoa ushauri kwa wadogo zetu wasione kama ni kazi sana kuja kusoma fani hii. Tunahitaji bado madaktari wengi zaidi, tunawakaribisha. Karibuni sana na asanteni sana.
Kwa jina naitwa William Mtuma, ni muhitimu wa mafunzo ya udaktari katika chuo cha University of Dar es Salaam 2020. Katika kuhitimu huku ni changamoto nyingi sana ambazo tumepitia shuleni pamoja na ugumu wa masomo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuifikia hii siku ya leo, kwa sababu changamoto kila siku ndio zinazoleta urahisi wa hicho tunachoenda kukisoma. Lakini kwa huko tunakoenda tunategemea pia yale ambayo tumejifunza huku twende tukafanyie kazi kwa vitendo, na pia vile vile hata kama kutakuwa na changamoto, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumefundishwa tutaenda kupingana navyo ili kuweza kuwasaidia wananchi ambao wanatusubiria huko tunakoenda.